Wapendwa wanahisa wa Tanzania kwa jumla, jina langu ni Respige Kimati, ni mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Biashara ya Mkombozi. Leo tunafungua rasmi uuzaji wa hisa nyongeza kwa wanahisa ambao wapo ndani ya Mkombozi Bank. Hisa nyongeza maana yake ni nini? Hisa nyongeza ni mfumo wa kutafuta mtaji ambapo unatumia wanahisa ambao wako kwenye vitabu vya benki kununua hisa kwa bei fulani ili kuweza kupata hela kwa ajili ya mahitaji fulani. Sasa kwa upande wa Mkombozi Bank, sisi tunataka kukusanya pesa kiasi cha shilingi bilioni 15 kutoka kwa wanahisa ambao wapo ndani ya benki sasa hivi. Na ili kupata hiyo fedha tumeamua kutoa, wanahisa waliamua bei ya hisa nyongeza iwe ni shilingi 750. Bei hiyo iko chini ya bei ya hisa kwenye vitabu vya benki ambayo ni shilingi 1000, na pia iko chini ya bei ya hisa kwenye soko la hisa ambayo kwa sasa iko kwenye shilingi 780. Sasa pesa itakayopatikana tunakusudia kuiweka kwenye miradi mbalimbali. Kwanza ni upanuzi wa biashara yetu, utoaji wa huduma kwa kufungua benki wakala sehemu tofauti za nchi yetu. Malengo na makusudio ya Benki ya Mkombozi ni kufikia Watanzania wengi kadri inavyowezekana, haswa wa kawaida na haswa wanaokaa vijijini na haswa sehemu ambazo hakuna huduma za kibenki kwa wingi kama sehemu ambazo zingine. Na kwa kufanya hivyo, ili uweze kuwafikia kwa urahisi, lazima utafute mbinu ya kuwekeza ambayo si ya gharama sana na ni rahisi pia kuwafikia wananchi. Kwa hiyo tumechagua kwenda kwa mtindo wa wakala. Wakala wa benki maana yake ni kwamba tutaainisha watu mbalimbali wenye uwezo ambao watachukua jukumu la kuendesha wakala wa benki kwa niaba ya Mkombozi Bank. Kwa kufanya hivyo, tutatengeneza sehemu tofauti tofauti ambazo wateja wanaweza wakapata huduma za benki kama ambavyo wangepata kwenye tawi lolote la Mkombozi Bank. Pili, tunataka kupanua huduma zetu hasa kuwekeza kwenye eneo la tehama au dijitali ili tulete internet banking ambayo ni muhimu sana kwa wafanyabiashara wakubwa, corporates mathalan wanahitaji internet banking ili kufanya miamala ya kibenki kutoka kwenye maofisi yao bila kwenda benki. Kwa sababu ya maendeleo ya teknolojia, sasa inawezekana kufanya miamala yako ukiwa ndani ya ofisi yako bila kutoka kwenda benki. Unaweza ukapata statement zako za benki bila kwenda benki. Mfumo huo lazima uwekeze, na sisi tunalenga kuwekeza kwenye mfumo huo ili tuweze kufikia mahitaji ya wafanyabiashara wetu wakubwa. Lakini pia tunataka tuwekeze kwenye mfumo wa retail banking, digital retail banking ambayo ni mobile banking, ambayo hiyo nayo inasaidia sisi walaji, watumiaji wa benki wadogo wadogo kama mimi na wewe tuweze kupata miamala ya benki tukiwa nyumbani, kufanya miamala tofauti kama vile kulipa bili mbalimbali za maji, umeme na kadhalika, kama ambavyo wengi tunafanya kwa kutumia simu yako ya mkononi, simu yako ya kiganjani. Kwa hiyo ni hatua ambayo ni muhimu sana ya kuleta mabadiliko makubwa katika uwekezaji na utoaji huduma wa benki, na nia haswa ni kuhakikisha kwamba tunafanya uwekezaji huu na kutoa huduma hizi kuanzia mwaka unaokuja. Kwa hiyo wito wangu kwanza kwa wanahisa na watie shime kabisa, tushirikiane katika kutoa mtaji huu, lakini wateja wetu ambao wako sehemu ambazo benki ya Mkombozi haipo kwa sasa, basi wawe tayari, wajue benki yao itawafikia na basi wataweza kupata huduma zetu ambazo wengi wanajivunia, wale ambao wanapata huduma hizo sasa hivi wanajivunia, na sisi tungependa ziwafikie kwa wingi kabisa, kwa wingi wenu kadri inavyowezekana pale mlipo, ili tuweze kufurahia matunda ya benki ya Mkombozi. Kwa hayo machache ninaomba niwashukuru sana na niwaombe muendelee kushikamana Na kusaidia Benki ya Mkombozi ili iweze kupiga hatua kubwa ya uwekezaji na maendeleo kama tulivyokusudia. Nashukuru sana, asanteni sana.